Na jana kimeditate tu ikanijia kwa kichwa changu kwa the reasons as to why some of the people get it right, reasons as to why you keep seeing some of the people scaling to high heights in life, reasons as to why you keep seeing some of the people excelling in life. It is because they do not erase their yesterday's memories. It is because they keep experiences that they had yesterday katika akili zao. Hivi leo ikiwa ulipata tabu katika maisha, ikiwa uliona vile ambavyo wazazi wako walitaabika, that you may be in a position to stay in school. Ikiwa hivi leo utaona zile tabu mmepitia kama familia, itakuwa vigumu sana wewe kuwa na mikono iliyolegevu, itakuwa vigumu sana wewe kufanya makosa. But it is sad that some of the people end up forgetting this. Mimi, I keep on talking about these things because I made some misses in the past. I keep on talking about my reckless past kwa sababu God ameni grace to talk about it, that I may be in a position to caution one or two. Let me tell you something. It is sad that ulisomeshwa kwa shida, that wazazi wako walipata tabu, na Mungu akujalie tu mlango ufunguke na ukose kuwa a blessing to them. Yaani wewe ndo mfalme wa wanawake katika mji unaoishi, wewe ndo watajika kama chairman katika kununua pombe. Sherehe popote pale zipo. Every time watu wanafikiria stories za ni nani anayeweza kutoa fomu, eh? Wewe ndo uko kwa akili zao. And that time mamako hana chochote cha kula. Ukimwangalia vile ywavalia na uangalie vile wewe wavalia, utaona inahurumisha sana. So good people, it's very important kukuwa na memories of the past katika akili yako. It's very important kuketi na kuwa na experiences za hapo jana katika akili yako, that you may be in a position ku keep focus katika maisha. Ngoja nikuambie, ikiwa utakumbuka kuwa ulilala njaa, ikiwa utakumbuka vile wazazi wako walivyoteseka, ikiwa utakumbuka vile ulivyopitia aibu in the past, itakuwa vigumu sana wewe kuget it wrong, na utajitahidi sana katika maisha. Vile vile, if you can today remember the misses that you've made in life and say to yourself that I will correct that, that I will lead right as from today, that I will begin anew, that nita keep focus katika maisha, things will change. There will be a new dawn katika maisha yako. Mimi kuna time nilikuwa nimeparara sana, ni kwa sababu ya kuchanganya pombe. Kuna times, time kama hii haungenipata nikiwa sober. Ni kwa sababu gani? Jana nililala nikinywa, manake mimi nilikuwa nanywa kila siku. Mimi kuna time kama hii ndo nilikuwa najiandaa nilale. Ni kwa sababu gani? Nimelala nikichiu. Yani kuna times nilikuwa katika vifungo fulani, but it is until I made a choice to begin anew. And every time I remember about those misses, huwa ninatia fora sana katika maisha yangu. So let us not forget that we got it wrong yesterday. Let us keep the focus. My name is K and this is K's Mic, only on K254. Kwa wale ambao hawajapata nafasi kuweza kufika katika mitandao yetu ya kijamii, kindly make a point of getting to all our digital platforms. Unaweza like, unaweza ukashare hiyo content ndio tuweze kufikia as many people as you can. Ukipata nafasi vile vile, subscribe to our YouTube channel and hit the bell button such that you'll always be notified every time we work on a new project. Cheers and link up in the next project.